Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Mwambie mwenzako Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Basi karibuni, kama vile ambavyo padre ameweza kutualika tuweze kusherehekea hii siku ambayo ni ya kipekee, ambapo tunaanza na huu usiku wa ajabu, huu usiku wa neema, huu usiku ambao ni wa upendo mkubwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndivyo tutaweza kuelewa nia na kusudi ya Mungu kuweza kumtoa mwanaye, na pia tuweze kuelewa kwa nini mwana aliye nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu alikubali kuweza kuzaliwa na awe mwanadamu kama sisi. Yote tunasema chanzo chake ni upendo mkubwa ambao Mungu alikuwa nao. Tunaona baada ya Mungu kuweza kuumba wanadamu wa kwanza, Adamu na Hawa, walianguka katika dhambi, hawakuweza kumtii Mwenyezi Mungu. Nia ya Mungu haikuweza kutimizwa ndani ya maisha ya Adamu na Hawa, na ndivyo Mwenyezi Mungu aliweza kutembea na taifa lake. Lakini licha ya kwamba alimimina upendo mkubwa, lakini wanadamu walizidi kuasi. Akawatuma wafalme, akawatuma manabii, akawatuma waamuzi, akawatuma watu tofauti tofauti aliyowaweka wakfu ili waweze kuwarejesha watu waliopotoka katika njia ya utakatifu. Lakini jinsi ambavyo Mungu alizidi kuweza kudhihirisha upendo wake, ndivyo nao wanadamu walizidi kukengeuka kutoka katika njia ya utakatifu. Na ndivyo Mungu akaamua, na akaamua aweze kumleta mwanaye hapa duniani ili aweze kuwarejesha wanadamu katika hali ile ya kwanza ambayo yeye mwenyewe aliweza kukusudia. Tunaona hawa wanadamu wa kwanza wameumbwa kwa udongo. Adamu na Hawa wameumbwa kwa udongo, lakini Mwenyezi Mungu sasa anaanza kipindi kipya ya kwamba hawa wengine ambapo anaanza historia mpya wanazaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ama yeye mwenyewe anaingilia kati na nguvu zake za uumbaji. Na ndivyo tunaona ya kwamba tarehe 8 tuliweza kusherehekea kukingiwa dhambi ya asili kwa Bikira Maria ili aweze kuwa makao timilifu, makao yanayostahili, ambapo mwana wa Mungu ataweza kuzaliwa. Ndivyo tunaona ya kwamba hakuna mwingine kabla, wakati huo na baadaye ambaye ataweza kukingiwa dhambi ya asili kama Bikira Maria. Lakini tuweze kujiuliza, je, ni kwa sababu ya mastahili ya Bikira Maria? La hasha, ni kwa sababu ya yule ambaye Mungu alikusudia aweze kumzaa, na si mwingine ila ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafanya hayo matayarisho hakiki ambayo yataweza kumfanya Bikira Maria kuweza kuwa tabanakulo ya kwanza, mahala ambapo Mungu angeweza kuishi, Mahala ambapo utukufu wake ungeweza kudhihirika. Tunaona pia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tulisikia leo ya kwamba Bikira Maria, Roho Mtakatifu atakuja juu yake, ataweza kumfunika na uvuli wake, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Ndivyo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu anafungua ukurasa wake, anafungua ukurasa ambao unadhihirisha uaminifu wake, kile ambacho aliweza kuahidi baada ya kuasi na kuanguka kwa wazazi wa kwanza. Aliweza kusema mzao wa mwanamke ataweza kuponda kichwa cha nyoka. Nyoka katika kitabu cha Mwanzo anasimamia mshawishi, na ndivyo tunaona katika picha na sanamu za Bikira Maria ameweza kukanyaga kichwa cha nyoka ambaye ni adui wa kale wa mwanadamu. Na pia katika kitabu cha Ufunuo anaitwa mshtaki wa waumini, the accuser of our brethren. Ndivyo tunasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane. Ndivyo tunaona Bikira Maria kwa kuweza kukingiwa dhambi ya asili na kuweza kupewa hiyo nguvu, anakuwa ni makao yanayostahili ya kuweza kumbeba na kumleta hapa duniani Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuweza kudokeza simulizi hiyo ambayo inatuelekeza kuweza kuelewa kile ambacho tumeweza kusikia katika Injili ya leo, ni kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo si hadithi za Alfrera Ulela ama hadithi za Abunuwasi ama hadithi za Sindbad Baharia ama hadithi zozote zile. Ndivyo tunaona katika Injili ya leo inatupatia tunasema uwe ama ukweli wa kihistoria, historical setting ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Inatuambia nini? Ni nani aliyekuwa Kaisari? Ni nani ambaye alikuwa anaongoza? Si mwingine ni Kaisari Augusto, Caesar Augustus, ambaye jina August imetoka. Kwa hivyo tukienda katika kumbukumbu za historia tunajua ilikuwa ni wakati gani, na pia tunasikia aliyekuwa wakati wa Kireneo alipokuwa ni liwali wa nchi ya Syria. Kwa hivyo yote ambayo yananenwa kuhusu Yesu Kristo si porojo, ni mambo yenye uhakika, ni simulizi ambayo ni ya kihistoria, ya kwamba tukienda katika makavazi ya historia tutaweza kujua ni kutoka mwaka gani mpaka mwaka gani ambapo Augusto alikuwa ni Kaisari, na pia ni wakati gani ambapo Kireneo alikuwa ni liwali ama ni gavana wa sehemu ya Syria. Na ndivyo pia tunasikia ni nini ambacho kilikuwa kinatendeka. Ni kwamba kulikuwa na census. Kaisari Augusto alitaka kujua idadi ya watu katika himaya yake, na ndivyo akaamrisha ya kwamba watu wote waweze kujiandikisha. Na ndivyo tunasikia kwamba Yosefu na Maria wanashuka kutoka Galilaya, ambao ni mkoa ulio kaskazini, wanapita katika sehemu ya Samaria, wanaenda mpaka Yudea, mahala ambapo Yerusalemu na pia kiunga huu mji mdogo wa Bethlehemu upo. Ndivyo ni safari ambayo ni ndefu, ni safari ambayo ilikuwa na shida, ni safari ambayo ilikuwa na njaa, ni safari ambayo ilikuwa na uchovu mwingi, lakini tunaona utiifu. Ndivyo hata sisi wa Kristo katika kipengele cha Injili ambayo tumesoma inatualika tuweze kuwa watu ambao ni watiifu, Yosefu na Maria wangesema hatutaenda, atadu nini? Atadu si sisi tuko na huyu mtoto wake, tuko na mtoto wa Mungu, huyu Augusto atafanya nini?